Okay, my name is Fahima Araphat, the Vice Chair IEBC, and today, the 23rd of January, we are here in Kakamega County, Malava constituency, at West Kabras Ward. We are ensuring as a commission that the registration process of the candidates will be done smoothly and peacefully. What we are happy as a commission is that the aspirants, and these are the politicians, have now really understood the process and we have not encountered any challenges. So far we've had 4 candidates whom we have registered, and we are expecting 3 others to be able to come and be registered by the end of today. Immediately after the registration process, they shall be able to start their campaigns, and as a commission we call out to Kenyans to maintain peace throughout the campaign period. We are also going to be able to induct them tomorrow and also take them through the harmonization of campaign schedule. The code of conduct has also been read out to them, and as a commission we are also going to ensure that nobody will be able to go against it. We are expecting to have 4 by-elections by the 26th of February. We have one for the member of National Assembly in Isiolo, and then we have 3 in wards, that is West Kabras and 2 other wards in Embu County. We want to wish Kenyans to maintain peaceful campaigns. Yes, as a commission we have the budget, and we are also working with other agencies like the Treasury to be able to fund us in any other places that we may have gaps. This is because election is a process and even funding is a process. So we have funds for financial year 2025-2026 and then 2026-2027 to ensure that we are able to conduct our elections without any hindrance. For the voter registration, it is also my urge to all other Kenyans, especially the young people, because when we are registering, it means it is those people who are now eligible to register who had not registered before. We are urging you that the process is continuous, ongoing in our constituency offices. Please come out and register. However, very soon we are looking to launch the enhanced voter registration, and we shall be able to go to the wards. Many a times the interactions we've had with our stakeholders, and that is the citizens of Kenyans, they're saying that they're experiencing challenges to come to the constituency offices. But as a commission, that is our mandate to ensure we have continuous voter registration that is only happening in the constituency offices. But we are going to launch enhanced voter registration in the very near future, and that will be announced by the chair so that we can have the service. IEBC, we are really prepared to ensure that we shall do extensive voter education and work together with other stakeholders to do civic education. This is because there are mandates that are ours as IEBC. For example, our mandate is to ensure peaceful elections within the polling station. So within 400 meters of the polling station, we were able to witness that there were no problems and voting happened peacefully in the just concluded by-election. However, the other incidents that were reported and were brought to our attention, we were able to find those members of parliament 1 million each. Other incidents that are not our mandate, for instance, if it is an issue of violence where the security agencies are supposed to do their work, we have been able to have roundtable meetings to talk to them. We always do, even what we call the National Stakeholders Engagement Forum, to ensure that each and every agency and party and stakeholder does their work. So it is my prayer and my wish that Kenyans will be informed and will know their rights and will know what is our mandate as IEBC, and that that do not fall within us are able to be directed to the respective agencies.
And yesterday we managed to register two. Today so far we have registered two other more. We are expecting three also in the next 2-3 hours to come over for registration.
Maybe how many aspirants or candidates do you have, and maybe have they met the requirement by
So far we have 6 aspirants. The seventh one is supposed to be coming today. We are still waiting for him. He's supposed to report here at 2 o'clock. Yes. So far, so good. Everything is smooth. We don't have any hitches here and there, no challenges. We are coming here when they are well prepared because we train them before About 3 days before they appear before us today.
Fit kwa kiti yangu, mwenye anaweza fit kwa shoes yangu ni mtu wa chama cha UDA, ni mtu wa serikali ambaye anaitwa Elphas Kainanga na President William Ruto kwa ajenda yake tutahakikisha kwamba amemaliza tu. Nikisema harambee, tuta. Sawa sawa, harambee, William Ruto, William Ruto, Sakwa David, Elphas Shalakha. Wacha watu waonane kwa ground. UDA hoye! Elphas Kainanga Shalakha ameidhinishwa kucontest rasmi kiti ya MCA West Kabras na IEBC. Hiyo inaonyesha kwamba alikuwa ready na saa hii tunaenda kwa kiwanja. Sisi tunasema ya kwamba tunakuja kwa kiwanja kuomba kura, na tunataka kila mtu wa West Kabras atupatie kura, na candidate wetu ni Elphas Kainanga Shalakha. Chama ni UDA. Chama ni UDA. Tarehe 26 tunapigia Elphas Shalakha Kainanga kura kwa chama cha UDA. Sisi ajenda yetu ni kwamba tunaenda kufanyia watu wa West Kabras kazi. Siasa yetu sio siasa ya matusi. Siasa yetu sio siasa ya vita. Siasa yetu sio siasa ya propaganda. Siasa yetu ni ya kuomba. Siasa yetu ni ya kunyenyekea. Jua kwamba watu wa West Kabras ndio wataamua nani atawaongoza.
Wale wengine
Kuna mandugu zetu pia wamesimama. Tunawaomba pia waige mfano wetu wa siasa ya ustaarabu. Siasa ambayo sio ya kulumbana. Siasa ambayo iko na ajenda. Na tunasema ukitaka siasa yenye manufaa ni kwa chama cha UDA. Kwa sababu UDA ndio serikali. Serikali iko na maendeleo, serikali iko na ajenda, na serikali iko na maono ya kupeleka watu mbele. Serikali iko na UDA na iko na William Samoei Ruto kama president. Kwa hivyo sisi tunasema wale wako upande ile wangojee sisi kwa uwanja, na tunakuja na tutawaweka asubuhi. Na nataka kuambia watu wenye wanajiita wako broad based government. Wao saa hii wanataka kusema ya kwamba wanatoa candidate wa ODM kumenyana na wa UDA. Tunataka waeleze president kama wako kwa broad based ama wako kwa broad based. Wasikuje kwa president usiku na mchana, wasikuje kwa president mchana na usiku wako upande ingine.
na mchana,
Kama ni broad based ni mchana na usiku. Kiti ya West Kabras ilikuwa na chama cha UDA. Na inatakana mwenye anachukua kama ni muungano wa broad based UDA na ODM, ODM wa support UDA. Na kama ni hivyo tutajua mbivu na mbichi. Na kama wengine wanakuja, tuko hapa na bona fide leaders wa West Kabras ODM. Tuko hapa na Harrison Juma na tuko hapa na Uhuru Lutawa. Wao ndio tunajua kwa broad based kwamba wao ndio viongozi wa ODM West Kabras. Na wamesema in the spirit of unity and broad based wana support candidate wa UDA ambaye ni Kainanga Elphas Shalakha. Kwa hivyo saa hii mimi kama mbunge wa UDA mmoja kutoka Kakamega County ninasema ya kwamba ninataka kuambia president, wale watu wanasema wako broad based government waseme mchana na waseme usiku. Wanataka kutest waters na kiti ya West Kabras kusema kwamba ODM ipambane na UDA. Saa hii tunasema ya kwamba twende kwa ground, na ukikuja ukisema uko ODM, sisi tunajua tuko broad based. Shirafala na za iko swali.
Napowakilisha wakazi wote West Kabras, tuko na devolved function ambazo ninaenda kuziangalia kwa njia mzuri, nikielekezwa na aliyekuwa MCA wetu David Ndakwa akanionyesha ya kwamba hizi project nafaa ziende hivi. Nitakaposhika nafasi hiyo, nitafanyia wakazi wote wa West Kabras jinsi inavyotakikana, miradi ambayo inatakikana, programs ambazo zinatakikana, ili tusonge mbele kama jamii moja ya West Kabras.
Makofi.
Jina naitwa Elfas Kainanga Shalakha. Siku ya leo tumekuja katika tume ya IEBC hapa Malava ili niweze kuidhinishwa kama MCA aspirant kamili wa chama cha UDA. UDA! UDA! Ningependa kushukuru tume yetu ya IEBC hapa kwa sababu imekuwa na uwazi katika kutenda kazi yao. Leo nimefurahi sana maana nilikuwa nimepanga vilivyo ya kwamba ninapofika hapa niweze kuwasilisha makaratasi yangu vizuri na imepitishwa kwa njia mzuri. UDA! Jambo la pili, naomba wakazi wote wa West Kabras sasa chenda kutie kufalane omundu kumundu. Nami nikiwa ndani ya serikali ya UDA nitachukua hii kitu mapema.
Ndani.
Naomba wakazi wote waniunge mkono chini ya serikali yetu, serikali ya kuu, serikali ya Kakamega County chini ya His Excellency Governor Barasa Fernandes na mbunge wetu mpendwa David Ndakwa na wanachama wote wa Broad Based tuko nao ndani ndani.
Ndani ya serikali.
Asanteni sana, naomba kura kwa unyenyekevu. Sisi wote tarehe 26 tuchukue ushindi na tutangaze UDA mashinani. UDA! UDA! Asanteni sana.
Ilikuwa inasumbua watu wa ODM, lakini Jumapili tukiwa golf, hiyo maneno tulimaliza, wakasema kwamba walikuwa wameenda kukula lunch. Sasa baada ya kukula lunch ndio akakuja akakutana na official delegates hapo golf Kakamega.
So kwa saizi nyinyi hamna ODM, hakuna mtu hapa.
Kwa hivyo sisi hatuna aspirant wa ODM kwa hii round. Chairman ODM West Kabras.
Manya.
Kwa niaba ya ODM West Kabras, leo hii tumeungana pamoja kuunga mkono Elfas Shalakha kuwa MCA wa West. Mimi kama chairman wa West Kabras wa ODM, kwa niaba ya gavana kama broad based, tunaunga leo candidate Elfas Shalakha kuwa MCA wa West Kabras kulingana na Political Act 2022 to 2027.
MC ndani.
Kiti ya MCA West Kabras ilikuwa ya UDA. Hiyo ndio sababu tunaunga yeye mkono. Kwa niaba ya chairman wa Kakamega County, hiyo grupu ingine inatembea sisi ODM, hakuna kitu kama hiyo.
Hiyo ni Bonoko.
Mimi ndio chairman wa ODM West Kabras. Hata ukienda kwa Orange House, Aaron Were Chuma ndio chairman wa ODM West Kabras. Kuanzia leo, Ruto, Ruto, Ndakwa, Barasa na Elfas Che. Asante sana.
Tuko hapa kama watu wa ODM wale wako katika broad based, na tumekuja hapa kuungana na mtu wa UDA ambaye anagombea kiti cha MCA katika West Kabras. Sisi sote tumeamua ya kwamba tutakuwa nyuma yake, watu wote wa ODM na watu wa UDA wote tutafanyia kazi pamoja.
Yes.
Sisi kama broad based, kama kuko na mtu mwingine mwenye anaunga mkono watu yule anaunga wa ODM, inatakikana awe pamoja na sisi.
Yes. Hiyo ingine ni bandia.
Nataka kusema hivi, watu wote msikie leo, wale watu mnaona hapa ni ODM. Mnaona?
Aye.
Kwa hivyo Ruto, Ruto, Fernandes Barasa, Ndakwa,
Tala.
Elfas,
Nda.
hapa ndio tuliko sisi sote na tunaongea sawa.
Labda mwisho Lieutenant Mutungwa, juzi tumeona kiongozi wa chama cha ODM amekuwa kule Mwaboto na tukuona Oparanya pia kuna mtu wake huko.
Tano fresh. Tano fresh. Tano tena. Hiyo ingine ni Bonoko.
Wewe unasema hii ni ODM
Huko wakati walikuwa kule, mkubwa wa ODM alisema alienda kunywa chai wapi? Mabole.
Mabole.
Lakini alikuwa anakuja mkutano ya ODM, ya delegates wa ODM katika Kakamega.
Majina naitwa George Musili Mukwana, aspirant member of Kakamega County Assembly, West Kabras Ward. Mimi siku ya leo nimekuwa mwingi wa furaha kuweza kufika mbele ya Tume ya Uchaguzi na Mipaka ili kuleta stakabadhi zangu kuweza kupekuliwa, na zimeweza siku ya leo kuthibitishwa kwamba niko huru kwenda kupigania uongozi wa West Kabras. Nataka kushukuru ofisi, wamefanya kazi yao kwa uwazi. Vyombo vya habari vimekuwa pale ndani, wameweza kufanya kazi yao, na nishukuru serikali kwa ujumla kwamba kazi yao inaonekana vizuri. Nataka niambie wafuasi wangu kwamba sasa safari imeanza. Wale walikuwa wanafikiria kwamba hatutafika, ndio tumeanza mwanzo. Na wale wapinzani najua sasa wako na kazi ngumu. Hii kijana mwenye ako hapa ni kijana mwepesi, akitembea hatua mbili tatu, wewe bado uko moja. Kwa hivyo wafuasi wangu, nataka niwahimize kwamba kampeni tunataka iwe ya amani, isiwe ya matusi, isiwe ya vurugu, kulingana na sheria zilizowekwa na Tume ya Uchaguzi ya IEBC. Na nitakaribisha hata wale walio mrengo wa upinzani kwamba wakuje, kwa maana hii ni safari inahitaji wepesi, mtu ambaye atautumia Mkenya wa kawaida. Mimi kupatikana kwa hiki kinyang'anyiro nilijitolea kama kijana, nikasema kwamba mara mingi tumekuwa tukisosana na serikali kusema kwamba serikali haijafanya hii, haijafanya lile, mpaka tukawa hata na maandamano ya Gen Z. Lakini leo hii nimesema kwamba let us be part of the leadership so that we can change that one we see that it is wrong. Sasa vijana, ni wakati wenu, mlete hayo maoni yenu niende niwakilishe na wazee na wamama, kwa sababu mimi ni mtu wa jamii sote za West Kabras na hata Malava kwa ujumla, na nikichaguliwa naenda kushirikiana na serikali zote mbili, serikali kuu na serikali ya kaunti. Chama ni cha Mheshimiwa Gavana Mike Sonko ambacho ni National Economic Development Party, chama ambacho kinamjali yule mwananchi ako wa chini kabisa. Ndio maana wao waliweza kuniona all the way from Nairobi mpaka ikafika chini mashinani West Kabras, wakaweza kuniinua mkono na wamenileta hapa. Tutashirikiana na wao na nitaomba wananchi mnisupport. Ushindi wangu ni ushindi wa Mike Sonko, ushindi wangu, ushindi wa Malava, West Kabras na Kenya mzima. Mimi ni mwenye maono. Asante sana.
Mimi naitwa Bramwell Khaemba, aspirant West Kabras Ward, na leo tumekuja kufanya clearance ya IEBC na zoezi imekuwa mzuri kabisa, kila kitu imeenda sambamba, tumemaliza vizuri. Na kwa hiyo yote mimi nataka nishukuru chama changu ya DCP, ndio wamenisaidia kila kitu, wakanishika mkono, tumemaliza vizuri na tumepata clearance yetu, tuko tayari kuenda kwa uwanja. Na watu wangu West Kabras tunakuja na wenzangu Nyakoko, tunataka tufanye siasa ya amani, hakuna siasa ya matusi, vita ama nini. Siasa ni kuuza sera, si kurushiana maneno. Nashukuru tu kwa hayo. Kwa hiyo nomination ya huyu ya UDA, na mambo ilienda, nikakuwa namba 3, sikufanikiwa, lakini nikaona kwamba bado niko na chance. Na chance niko nayo, na mimi najua vile nimekuja na DCP, hiyo kitu tunaenda kuchukua.
Ilikuwa msukumo wa wananchi ama wewe uliona tu, ulionelea ufike kwa debe?
Nilisikiza ground venye nataka, na nikaona nikisikiza ground, acha niende na ground venye nataka, ndio maana niliamua hivyo na ni hivyo tu, sio msukumo wa mtu ama ni wananchi wameniambia tuko na wewe nyuma yangu.
Na tunapoelekea katika campaign, labda ni kipi ambacho cha UDA ako na backing ya former MCA, ako na backing tunaweza sema ni ya president, na hivi leo pia tumeshuhudia anafuatiliwa pakubwa na gavana labda.
Ni yepi ambayo unaishikilia ama ungependa kuwarai wakazi wa West Kabras wakati unaenda katika kinyang'anyiro hichi?
Mimi najua West wana msimamo na ni watu wenye wanajua chenye wanataka. Sasa hata hao aje akuja aje, mimi niko na chama yangu na najua watanishika mkono, kila kitu itakuwa sawa, na watu tunasikiza ground na tumesikiza ground venye nataka, tushajua, tunajua wanataka nini.
Sana. Kwa majina naitwa Damaris Ondisa, nikiwa County Coordinator wa DCP Party. Kwa niaba ya chama, kwa niaba ya party leader wangu Mheshimiwa Rigathi Gachagua, kwa niaba ya deputy party leader wangu Cleophas Malala na wanachama wote wa DCP. DCP! Sikiza ground. DCP! Sikiza ground. Na tuchukua nafasi hii sana kuwashukuru nyote kwa kufika hapa leo. Tumewakilisha aspirant wetu ambaye anaitwa Bramwell Wasike na tumemleta, amekuwa cleared, na sisi kama chama tutamshika mkono hata wakuja na nini. Sisi tunajua tunasikiza nini?
Ground.
Tunasikiza nini?
Ground.
Wapigaji kura ni wenye kwa ground. So mtu akuje na serikali, akuje na nani, hiyo sisi haitushtuki. Tuko kwa debe, hatutoki, hatubanduki, tunakuja na force. So ule mwenye anakuja akuje vile anakuja, lakini ajue kwamba sisi kama DCP tuko hapo ngangari. Asante.
Thank you.
DCP.
Sikiza ground.
DCP.
Sikiza ground.
Mimi kwa majina naitwa Silas Kuta. Mimi ndio nilikuwa mgombea wa hii chama ya DCP, lakini tumefika mahali tukasikizana na mwenzangu ya kwamba nimwachie nafasi na nimsupport na nikuwe kama supported wake. Kwa hivyo ninaomba tu wakaazi wa West Kabras tusaidiane na tuunge Bwana Bramwell mkono na tupate ushindi. Na wale ambao wanajiita ya kwamba ni serikali, tunaomba wakuje watuunge mkono, kwa sababu wananchi wote wamekubali ya kwamba Bramwell ndio atakuwa aspirant wa West Kabras kama MCA. Kwa hivyo tunasema ya kwamba hao wenye wanataka MCA tunataka wakuje watuunge sisi mkono tupate kuchukua hii kiti ya MCA, watusaidie na tuunge Bramwell mkono. Siku ya leo nimefurahishwa na IEBC, wamekuwa wakarimu, hakuna vurugu imekuwa, na sisi kama watu wa DCP pia tunaenda kwa ground kwa kuwa na kura ya amani. Sisi hatuko na mambo ya vurugu, tunataka kura ya amani, na kila mtu ambaye anataka amani akuje upande huu na tusaidiane kama kitu kimoja. Kwa hivyo asanteni sana.